Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami Biologist Andrew kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiweka karibu kuwa mwanachama wetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wale ambao watakaoendelea kupata habari zetu ni wale ambao watakaobonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza katana notification, itakuwa poa sana kwa kubonyeza alama ya kengele ili kujiweka karibu zaidi, maana kadri tutakapokuwa tunapost kama nilivyokuambia hapo, itakuwa rahisi sana kufikia habari zetu kwa wakati. Yes, bana, siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mwendelezo wa habari kimuhusu mwanadada Gigy Money na bwana mkubwa Haji Manara pamoja na ndugu yetu dada wa taifa Mange Kimambi. Ifahamike kwamba siku ya juzi kulikuwa kuna video clip ikisambaa ikimuonesha mwanadada Gigy Money na jamaa kutoka Burundi, kukiwa na connection ambayo for sure watu wengi sana walizungumza kila wanavyofahamu juu ya mwanadada Gigy Money, kitu ambacho amefanya. Wengine wamesema kwamba kwa muonekano wa mwanadada Gigy Money na hiki ambacho amefanya ni kitu cha kawaida, lakini ukiachana na hilo tumeona kwamba bwana mkubwa Haji Sunday Manara amekuwa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakipinga sana juu ya tukio hili ambalo linaenea kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi kuonekana kama vile anadhalilisha wanawake wenzie kwa kuposti hizi video clip. Ni jambo ambalo for sure limekuwa sio zuri kwa upande wa maisha, kwa upande wa wanawake, kwa sababu ifahamike kwamba mwanadada Gigy Money ana mtoto mmoja, endapo kama atakuja kukua na vitu kwenye mitandao ya kijamii huwa vinadumu muda mrefu sana. Mtoto huyu huenda akapata bahati ya kuona hizi video na kuhisi vibaya, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika sio kitu cha kiungwana kabisa, na hata tamaduni zetu za Kiafrika imekuwa sio kitu kizuri. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara baada ya hiyo video clip kusambaa kwa mitandao ya kijamii kimuonesha mwanamama Gigy Money kufanya tukio hilo. Lakini hilo tukio sio kama limepostiwa kwa kupenda kwa mwanadada huyu, lilipostiwa na kuelezwa kwamba bwana mkubwa huyo kutoka Burundi alirekodi hiyo video clip kwenye laptop yake wakati wanafanya kile kitendo yeye na mwanadada Gigy Money. Baada ya hapo alichukua hiyo video clip na kwenda kumuuzia mwanamama Mange Kimambi. Fahamike kwamba Mange Kimambi ana app inayojulikana kwa jina la Mange Kimambi app. Application yake yenyewe ipo kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali za wasanii, na yeye kitu ambacho anafanya ni kununua hizi habari kuposti kwenye application yake ili muingizie kipato. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye for sure anatengeneza mazingira ya kudhalilisha wanawake wenzie ili aweze kujipatia kipato. Hayo ni maneno ambayo anazungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara baada ya video clip hiyo kusambaa. Kiukweli alichafukwa sana na kumpa pole mwanadada Gigy Money kwa hichi ambacho kimetokea na kuendelea kumwambia awe na moyo wa uvumilivu kwa tukio kama hili, kwa sababu mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu wa kuchafua wenzie. Kitu ambacho alizungumza kwa hasira ni kusema kwamba asubutu kumjaribu Haji Sunday Manara, ndipo hapo kwa namna moja au nyingine anaweza kama amejitafutia matatizo makubwa sana, kwa sababu yeye kama Haji Sunday Manara anaamini kwamba mwanadada Mange Kimambi hataweza kumsogelea, kusubutu kumsogelea hata kidogo. Na hayo ni maneno ambayo alizungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kwa hasira sana baada ya hizo video clip kusambaa tokea siku ya juzi, jana na hata leo. Ukiachana hilo, tunaona kwamba kulikuwa kuna video clip nyingine ikimuonesha mwanadada Amber Lulu pia naye huko huko kwenye Mange Kimambi app na jamaa huyo huyo kutoka Burundi akiwa anafanya hiko ambacho alikuwa anafanya na mwanadada Gigy Money. Ni kitu ambacho for sure kimeshangaza sana Tanzania na watu wengi wamesikitishwa kuona mastaa kudhalilika namna hii, na haya yote anayafanya mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi. Lakini ilipotoa na kuelezwa kwamba baada ya Mange Kimambi kuposti hicho kitu, watu wengi walimtuhumu pia na mwanadada Zuchu, kwa sababu mwanadada Gigy Money alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mwanadada Zuchu kwa sababu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na mambo alikuwa mengi sana. Watu walizungumza pia hivyo kudai ya kwamba huenda naye pia mwanadada Zuchu akawa anahusika kwa namna moja au nyingine juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wote wamempa pole wadada wenzie Gigy Money, lakini yeye Zuchu amekaa kimya, hakumwambia chochote kile mwanadada Gigy Money, kumpa pole, kumfariji. Ni tukio ambalo for sure bado watu wanaendelea kusema kwamba huenda naye pia Zuchu akahusika juu ya tukio hili ambalo linaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa basi, ukiachana hilo, tunaona kwamba mwanadada Mange Kimambi baada ya kupata ujumbe kutoka kwa bwana mkubwa Haji Sunday Manara wa kumclash kumwambia kwamba hiki ambacho anafanya ni kudhalilisha wenzie, amjaribu yeye kama hajampoteza. Ni kitu ambacho for sure kama vile kilimstua hivi mwanadada Mange Kimambi. Ndipo hapo ambapo aliachia ujumbe na kumwambia kwamba subiri jioni nitaposti kitu kwa ajili yako.
Na watu wote nawakaribisha Mange Kimambi app. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama Mange Kimambi baada ya ndugu yetu Haji Sunday Manara kuzungumza kauli hiyo siku ya jana baada ya hili tukio kuenea sana za hizi video clip za madada Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hivyo, tumeona siku ya jana jioni mwanadada Mange Kimambi aliachia video ambayo inamuonesha bwana mkubwa Haji Sunday Manara akiwa na mwanadada mpenzi wake wa sasa hivi anajulikana kwa jina la Zailisa wakiwa chumbani katika mahaba mazito. Ukiachana hilo, tumeona kwamba alionekana Haji Sunday Manara akiwa bafuni anaogeshwa na mwanadada Zailisa. Ni tukio ambalo amelifanya mwanamama Mange Kimambi kumdhihirishia ndugu yetu Haji Sunday Manara kwamba yeye anaweza chochote ambacho anatamani kufanya anakifanya, kwa sababu anatoa pesa kwa wale ambao wanachukua hizo video clip kwenda kumuuzia. Kwa hiyo ni rahisi sana yeye kufanya chochote anachokihitaji, kwa sababu hawa watu wa karibu ambao wanakuwa nao hawa watu ndio hawa ambao wanatumiwa na madada Mange Kimambi. Hayo ni maneno ambayo anaendelea kuzungumza baadhi ya mashabiki baada ya hii video clip kusambaa kumuonesha bwana mkubwa Haji Sunday Manara akiwa na mwanadada Zailisa katika mahaba mazito, huku mwanamama Mange Kimambi akitishia kusema ya kwamba connection ya Haji Manara coming soon. Ni kitu ambacho for sure watu wengi wanakaa kukisubiri sana baada ya ndugu yetu Haji Sunday Manara kuzungumza kauli hiyo ambayo ilimtisha na kumstua sana mwanadada Mange Kimambi na kuposti hiyo video akimuonesha kwamba yeye hamuogopi kwa chochote kile. Bana, mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Wale wapenzi wa habari kiukweli sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kumechangamka mno, kwa sababu kila mtu anafanya mambo ambayo for sure yanachangamsha sana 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 sana. Wengine wakidai ya kwamba hizi connections ziendelee kwa sababu wanachangamsha taifa. Taifa kuna kipindi ilikuwa kimya, lakini haya mambo ya connection yanavyoingia kiukweli watu wengi huwa wanachangamka sana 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 sana. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Haji Sunday Manara kumpa tishio ndugu yetu mwanadada wa taifa Mange Kimambi, unadhani ataogopa kuendelea kusambaza hizi connections za mastaa wenzie? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kubonyeza neno andika subscribe ili kujiweka karibu au kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fulani ambayo tunaidi kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information.